Changamoto zimekuwa ni nyingi sana kwenye soka la Tanzania, lakini pia ikiwa inasimamiwa na mamlaka ambayo ni TFF, yani shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, limekuwa likihusishwa na kutoweza kutoa adhabu, lakini pia kutosimamia vyema michuano mbalimbali ambayo iko chini yake. Sasa baadhi ya wadau pia wameweza kuongea mengi sana, na hii ni moja kati ya posti ambayo nimekutana nayo nikaona sio vibaya ni kushirikisha na wewe. Kwanza ni kwamba anasema Tenga safi, Karia kuna tatizo. Anasema msidhani hata sisi tunapenda kuharibu mchezo. Mtu katoka kwao na nauli ya mkopo na kupokewa na timu mwenyeji, anapewa hoteli, usafiri, chakula na nauli pia, anarudishiwa tena mara tatu ya ile nitakayopewa na TFF. Unatarajia nifanye nini? Nakumbuka enzi za Malinzi na Tenga, madai hayakuwa namna hii. Kipindi kile tulikuwa tunalipwa shilingi milioni 2 na laki mbili kumradhi na elfu ishirini, lakini pia hadi 250,000. Yaani bora kidogo kuliko kikubwa ambacho huna uhakika nacho, na ukiongea wataziba mipango yako. Anasema enzi hizo nikifikia tu kwenye pre-match meeting napewa pesa yangu, au ukimaliza mchezo kule vyumbani unakuta kila kitu ama kila mtu bahasha yake na haki yake, hivyo hakuna cha kusema kesho. Yaani unatoka hapo na pesa yako yote. Alipoingia Karia, yani Walas, wakaleta mfumo wao wa kuwekewa pesa kwenye akaunti za benki, na hapo ndipo mikopo ilipoanza. Sasa hivi unaweza ukachezesha michezo 7 ukalipwa michezo 2, amesema mwamuzi Bam Bilasho. Nadhani hii ni nafasi ya pili pia. Nafasi ya kwanza nilikusogezea, nafasi ya kwanza niliweza kukusogezea, na hii ni nafasi ya pili akiwa anazungumzia juu ya madai ambayo baadhi ya marefari ama waamuzi wa soka la hapa nchini Tanzania wamekuwa wakidai TFF, ambao wanahusika katika kuchagua ni nani ambaye atakayechezesha mechi husika na vitu kama hivyo. Kwa hiyo bwana, changamoto ni nyingi sana. Hii ni Talent TV. Kile ambacho kinahusiana na michezo basi utakuwa unakipata hapa. Kubwa zaidi tu ni kuhakikisha unakaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujasubscribe basi fanya hivyo, na lengo ni kupata taarifa zetu zote. Langu jina ni Swale, ukiniita Mshana pia utakuwa hujakosea. Mimi naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Sina la ziada. Bye bye.